Saa 10:40 kesho au dakika 45, Mashujaa wanatoka Misri, wanatoa katika uwanja wa Mwalimu Nyerere, na Watanzania hususan wana Simba tunakutana katika uwanja wa Mwalimu Nyerere Terminal 3, tunakwenda kuwapokea mashujaa wetu. Tayari wamekuja na ushindi na wanakwenda nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hili jambo liko sawa sawa, hili jambo liko vizuri. Tumeshawahi kufanya na tutaendelea kufanyaje? Kulifanya. Na nyinyi waandishi wa habari tunakualikeni kesho saa 10:45 za jioni. Mashujaa wanateremka Tanzania.
Umetualika
Tunaongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Michezo Damas Ndumbaro, anakuja kutupokea. Naibu waziri yeye amekwenda kutoa support kwenye timu nyingine ya Tanzania. Lakini kesho muda huo tunaungana kwa sababu dakika 45, saa 10:45 Simba Sports wanaanza kuteremka. Kwa sababu tayari washakuwa wameshafuzu. Utokaji wao kidogo watalilei pale mabegi nini, unajua vizawadi zawadi, si ndio? Na jamaa kutoka Afrika Kusini toka wamefanyaje? Kwa hiyo naibu waziri na waziri wake wanakutana kuja kutupokea Simba Sports na kutupongeza. Tayari nchi imequalify, inapeleka timu kwenye robo nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kesho
saa 10 jioni ni mapokezi ya kuipokea Simba.
tunawapokea mashujaa. King Faida analalamika, anasema nani kama Simba? Nani kaiona Simba? Wakati huo Simba tuko nusu finali ya klabu bingwa barani. Tuseme inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kukamilisha. Unajua, ngoja niwaambie, football kwa mshabiki ni mchezo wa matumaini. Na jambo lolote ukitaka kufanikiwa katika maisha, kwanza lazima tengeneza imani. Sisi waumini wa Kiislamu, katika mujibu wa Uislamu tuna nguzo tano, lakini nguzo ya kwanza ni nini? Imani. Ili ukitaka kufanikiwa katika jambo lako cha kwanza lazima uwe na imani. Kwa hiyo wana Simba sisi tuna imani kesho tunakwenda kuqualify nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Sio kemenye simu ndugu yangu. Wa Kisugu uko wapi? Simu upokei.
Itakuwa somo la kwanza. Na ndio maana sisi tunaitwa Mwakarobo kwa sababu muda wote tunaishia nini? Kwa hiyo ukisema ikija kutokea bado tutaendelea na jina letu Mwakarobo, kwa sababu Mwakarobo sio jina ambalo linaweza kukupelekea kukashifu. Mwakarobo ni sifa. Tunawaheshimu sana Al Ahly na tunajua ubora wa Al Ahly na tunajua uzuri wa Al Ahly na tunajua namna ambavyo Al Ahly wanapokuwa katika uwanja wao, namna ambavyo fighting spirit yao ya upambanaji inakuwaje, na tunajua Al Ahly namna ambavyo wanavyofahamu umuhimu wa mashindano, kwa sababu wao ndio bingwa mara nyingi. Maana yake utamu wa mashindano haya Al Ahly wanaujua vizuri. Lakini tunachoamini wana Simba, dakika 90 International Cairo Stadium zinakwenda kuamua na dakika 90 zinakwenda kumpeleka Simba nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Wa Kisugu.
Bila shaka 100%.
Nasema hii
Moja, ubora wa kikosi cha Simba tuliokuwa nao, na ukiangalia kiushabiki huwezi ukauona ubora wa Simba, lakini ukiangalia kiuasilia na kiufundi utaona ubora wa kikosi cha Simba, brother. Na ndio maana mpaka leo nenda kaangalia interview ya mwalimu Al Ahly jana alichokuwa anazungumza juu ya Simba. Wale ni wanataaluma. So wewe Ngunjuru Nchwale kishata mtaa unatoka zako ushakunywa kahawa huko na kashata umevimbilwa unaongea Simba, Simba. Kwa hiyo sisi leo cha kwanza tunajidaia namna ambavyo tuna kikosi chetu bora ambacho kinakwenda kupambana na timu bora. Lakini cha pili, Waswahili wanasema mazoea huzaa nini? Tabia. Sisi tumeshazoea Al Ahly kwenye pitch, tunawajua vizuri. Na ukitaka kujua hilo, vuta kumbukumbu ya miezi mitatu au minne nyuma iliyopita kwenye African Football League. Tumetoka kufungwa 5 na Al Ahly hawa. Mpaka leo gepu limeshuka, Al Ahly inakwenda kumbeba aggregate. Tumetoka Al Ahly kwenye aggregate imekwenda kumbeba Bahati katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hivyo vitu haviwezekani siku zote vikakubeba. Leo quality inakwenda kuamua, na mimi naamini Simba tuna quality ambayo inakwenda kuamua leo. Fabius Mwamba Ngoma, Clatous Chota Chama, Mohamed Hussein Tshabalala, Muzamiru Yasin. Leo wanakwenda kufanya kitu kikubwa na wanakwenda kuandika historia kubwa katika bara la Afrika, kwa sababu unapokwenda kumtoa bingwa wa mabingwa katika bara la Afrika, maana yake Afrika inakwenda inafanyaje? Inasimama. Na nimesema wana Simba leo tunaishi kwenye dua na sala. Leo siku Aljumaa, tunaamini ndio Ijumaa ya mwisho ndani ya mwaka huu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa baraka na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mabaraka za mashehe na masharifu, manabii, Simba anakwenda kufaulu katika mechi ya leo.
Kisugu wewe.
Brother, hivi mimi yani leo nikwambie ukweli, huyu mtu nilimtaja mara ya kwanza
Maneno Kisugu namaliza maneno. Kutoka Oman.
kutoka Oman, Mzee Saidi, ni ulamaa huyo. Lakini cha kwanza aliniambia, mwanangu wewe leo tamba, Simba Sports anakwenda kupata matokeo mazuri. Hatutanii, tuko serious. Kwa hiyo tunawaheshimu Al Ahly, lakini hatuogopi na tunaambia Al Ahly pichi inakwenda kufanyaje? Inaamua. Na mwisho wa siku Simba anakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Ukitazama Simba Sports Club, kama kuna watu ambao wanakuambia kwamba Simba wanaenda kimya kimya, lakini kuna kubwa ambalo linaweza yakatokea Misri. Lakini wapo ambao wanakuambia kwamba wakitazama Al Ahly wakiwa nyumbani kwao, hasa hasa katika mchezo ambao wana uhitaji wa kuvuka kwenda sehemu kubwa na muhimu zaidi, huwa wanabadilika sana wanapokuwa nyumbani kwao. Hii moja kati ya kauli ambao inaleta wasiwasi kwa Simba, lakini kuna ile pia ambayo inaleta faraja kwa Simba. Kisugu, ukiangalia kauli hizi za watu wawili, huyu anaipa asilimia Simba, huyu anakuambia Simba haiwezi kutoboa kwa sababu Al Ahly wakiwa kwao na mashabiki wao wanakuwa ni hatari sana.
Unajua bwana, niseme tu mpira umevamiwa. Hakuna mechi yote Al Ahly tokea ianzishwe hawahitaji ushindi katika hiyo mechi duniani, haijawahi kutokea. Kila Al Ahly kuna mechi kila anayocheza Al Ahly anahitaji kupata nini? Ushindi. Sio, umeelewa vizuri? Nimesema hapo awali kwamba miezi minne mitatu nyuma iliyopita tumecheza naye katika mashindano ya African Football League. Yale mashindano, bingwa wale mashindano, zawadi yake ni kubwa kuliko bingwa klabu bingwa barani Afrika. Sio? Matokeo ya Simba na Al Ahly kwao walikuwa wahitaji mchezo.
Moja moja wanahitaji, lakini walipita wao.
This is football. Na ndio maana nikasema kanuni imekwenda imewabeba, sijakataa. Kuna muda mwingine kwenye football kanuni ikikupeleka tayari imeshakupeleka, lakini sio moja ya sifa kwenye football ambayo unatakiwa timu ilo qualify kusifiwa umequalify kwa kanuni, japokuwa kanuni inakupa hiyo nafasi
Kisugu, unatuaminisha Tanzania kama Simba anaenda kushinda leo.
100%.
Sije ukatukimbia kesho.
Na niwaambie Watanzania,
Kesho hautatukimbia.
saa 10 na dakika 40 kesho au dakika 45, mashujaa wanatoka Misri wanatua katika uwanja wa Mwalimu Nyerere, na Watanzania hususan wana Simba tunakutana katika uwanja wa Mwalimu Nyerere Terminal 3, tunakwenda kuwapokea mashujaa wetu. Tayari wamekuja na ushindi na wanakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hili jambo liko sawa sawa, hili jambo liko vizuri. Tumeshawahi kufanya na tutaendelea kufanyaje? Kulifanya. Na nyinyi waandishi wa habari tunakualikeni kesho saa 10 na dakika 45 za jioni. Mashujaa wanateremka Tanzania.
Unatualika
Tunaongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Michezo Damas Ndumbaro anakuja kutupokea. Naibu waziri yeye amekwenda kutoa support kwenye timu nyingine ya Tanzania. Lakini kesho muda huo tunaungana kwa sababu dakika 45, saa 10 na dakika 45 Simba Sports wanaanza kuteremka. Kwa sababu tayari washakuwa wameshafuzu. Utokaji wao kidogo watalilei pale mabegi nini, unajua vizawadi zawadi, si ndio? Na jamaa kutoka Afrika Kusini toka wamefanyaje? Kwa hiyo naibu waziri na waziri wake wanakutana kuja kutupokea Simba Sports na kutupongeza. Tayari nchi imequalify, inapeleka timu kwenye robo nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kesho
saa 10 jioni ni mapokezi ya kuipokea Simba.
tunawapokea mashujaa. King Faida analalamika, anasema nani kama Simba? Nani kaiona Simba?
Wakati huo Simba tuko nusu fainali ya klabu bingwa barani, tuseme inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kukamilisha. Unajua, ngoja niwaambie, football kwa mshabiki ni mchezo wa matumaini. Na jambo lolote ukitaka kufanikiwa katika maisha, kwanza lazima tengeneza imani. Sisi waumini wa Kiislamu, katika mujibu wa Uislamu tuna nguzo tano, lakini nguzo ya kwanza ni nini? Imani. Ili ukitaka kufanikiwa katika jambo lako cha kwanza lazima uwe na imani. Kwa hiyo wana Simba sisi tuna imani kesho tunakwenda kuqualify nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Sio kemenye simu ndugu yangu. Wa Kisugu uko wapi? Simu upokei.
Itakuwa somo la kwanza. Na ndio maana sisi tunaitwa Mwaka Robo kwa sababu muda wote tunaishia nini? Kwa hiyo ukisema ikija kutokea bado tutaendelea na jina letu Mwaka Robo, kwa sababu Mwaka Robo sio jina ambalo linaweza kukupelekea kukashifu. Mwaka Robo ni sifa.
Bana, watani zako vipi nao? Wanacheza na wanazidi kuona mambo mengi sana, sapoti kubwa sana wamepatiwa, mashabiki wao hapo kule akina mwalimu wanatamba sana, tuko Pretoria. Wanajiamini kama wanaenda kuchukua matokeo hivi. Vipi bwana, ukaangalia mtani wako, umezungumzia kwa upande wako.
No comment. No comment.
Kwa lolote liwakute.
Leo tunachozungumzia jambo moja, namna ya Simba anakwenda nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Leo kila mwana Simba ukimuuliza kubwa kuhakikisha kwamba Simba inakwenda nusu fainali klabu bingwa barani Afrika. Hawa wengine Mungu alichopanga kuwapa na awape. Kwa sababu mimi siku zote naamini kwenye kheri min Allah, shari min Allah. Maneno ya Kiarabu ujue, vyombo vipo.
Okay, kati.